الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم حبب لنا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، katika marejeo yetu ya Surat Saba tuko katika aya 28 ambayo tumeisoma jana, basi tunaipitia tena kidogo leo kabla hatujaingia aya 29. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Aya hii imegawika sehemu mbili. Aya hii imegawika sehemu mbili. Wama arsalnaka illa kaffatan linnas, uwe bashiran wa nadhira. Halafu baadaye walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Naam. Ikiwa leo tuko katika karne ya 15 tukia kwanza ujumbe huu, na watu bado wako idadi sasa, idadi ya Waislamu bado sio Waislamu, dini nyinginezo na zaidi, dini moja nyingine sio kwa Waislamu sasa na idadi yake au zaidi kuliko idadi ya Waislamu, bali dini nyinginezo chungu zima. Kwa hivyo idadi kubwa bado akthar nas la ya'lamun, wa ile wangelikuwa Waislamu nao sio. Hilo moja. La pili ni kwamba hata waliokuwa Waislamu wamo katika, wanaona kama Uislamu ni ngeni kwao. Nchi ngapi wajina yao Waislamu lakini hawajui hata Uislamu nini na wanafanya nini. Wako waliopotea, ujumbe hujafika kama ipasavyo. Kwa lakini akthara nasi la ya'lamun, ikiwa lengo kusudia wakati wa kushuka Qur'ani kwamba ule wahi uliposhuka kwa ajili yao vigogo vya Makureishi, starehe zao zimafumba macho, zimafumba nyoyo zao, hataki kujua, na kwa hivyo hataki kujua, wala ya'lamuna, kwa hawajui, sio? Kwa hivyo maana kubwa sana, lakini akthara nasi ya'lamun. Tuache hivyo, tuanze mwanzo kwanza. Ma arsalnaka ila kafatan linnas, hatujakutuma wewe Muhammad ila kwa watu wote, na kama alivyosema kwa kauli nyingine kwamba tumeleta linasi jamian, kwa watu wote, Kafatan. Wengine wakaleta maana kafa bimaana ya kufu shay, yani kuondoka, kuondoa shari zote za dunia. Imekuja hii tumekuleta iwe kuondoa shari zote, tumekupa manhaj, tumekupa program, tumekupa dini, tumekupa mwenendo ambao mwenendo huu utawafaa watu katika kuongoza watu na kuwafaa katika maisha yao na akhera baada ya kuondoka duniani. Ikafa iwe linasi jamia, sio kwa watu maalumu, kwa Waarabu tu waliokuwa katika nini desert kule au katika karibu na Maka. Litundhira umma alqura wa man hawlaha. Hawlaha manake ile circumference ya nje ya Umm alqura, mzunguko wote ule, Mzunguko nje ya Alkaaba. Ukitazama jicho la sisimizi tofauti na jicho la nini la mnyama ngamia, tofauti na jicho la binadamu, tofauti ya jicho la yule aliyokaa juu ya nyumba ghorofa 5 au 6, tofauti ya yule mtu aliyopanda ndege, Anaona Makka na Saudi Arabia yote, au sio? Na kila ndege ikipaa juu anaona Saudi Arabia na nchi zote, na kila kienda juu akapanda rocket anaona mlimwengu mzima, na ukija kutoka kwa Mwenyezi Mungu fauka saba samawati. Kwa hivyo nini maana yake? Sio kafatan linas, kwa watu wote. Tazama mtazamo juu. Uislamu siku zote unaonyesha utukufu wake. Mwenyezi Mungu anaposema ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Asio anakwambia ya enyi ahli kitab, mmepewa vitabu na mna vitu vizuri ndani, lakini hamtaki kufuata kama mlipewa. Taalu, nini maana yake taalu? Taalu maana yake njoo, au sio? Lakini asli ya neno taalu kuna ndani yake al-ulu, ulu kuwa juu, subhanahu wa ta'ala, ametakasika na ametukuka, yuko juu kabisa kila kitu. Fataala Allahu al-malikul haq. Sasa kwa hivyo al-ulu kinyume chake dunu, dunia, al-ulu ulya wa dunu dunya. Hii ndio nini? Dhalika matau al-hayati ad-dunya. Manake kinyume na ulu taala ad-dunu ad-dunya. Haya maisha yote maisha sio ya duniani, bimaana maisha ya duni kabisa. Neno la Kiswahili duni tunasema, sio ndio maana ya chini kabisa. Hebu linganisha maisha ya duniani na maisha ya akhera, si maisha hayati dunia wala si hayati dunia. Ukitazama maana kwamba haya ni maisha ya ulimwengu wenyewe, the earth, sio ambapo sisi tunaishi juu yake muda toka unazaliwa mpaka kufa, si ndio maisha hayati dunia? Hayati dunia hasa linganisha, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, mnaweka mbele na kufadhilisha maisha nini ya duni kabisa, sio? Wal akhiratu nini khairun, hadi maisha ya akhira bora zaidi, wa abqa, na yenye kuselelea moja kwa moja, alhayatul khuld, maisha milele. Kwa hivyo hii maana taalau, hebu pandeni juu, irtiqa, kwenda juu, taalau ila kalimatin sawa bainana. Nyinyi mnamwamini Mungu na mmejaa masanamu kwenu, mnaamini Mungu na mnakutukuza wengine na kusikiza wanaokataza, kuwahalalisha na kuharamisha. Vipi itakuwa? Huko ndo kuabudu kwa binadamu mwenzako, au sio? Njoo baba, umefanya kosa gani? Ah, mimi nimefanya hivi, na unakwenda kutoa, unafanya confession, unatoa siri zako zote, anakamata kichwa, haya, umebarikiwa, nenda usifanye tena. Ukimtazama yeye mwenyewe anafanya mara 50 kwa yale, au uongo? Haya, lakini hapa unajua inna nini wala alladhina inna wale wana yakhafuna rabbahum bilghaib, wanamuogopa Mwenyezi Mungu na hali wako peke yao. Asema la wallahi, si muasi Mwenyezi Mungu kwa sababu wananiona katika hali. Huo ndio Mungu wa kweli. Kwa hivyo ukitizama, taalu ila kalima, pandeni juu, irtiqa, mpaka mfikie katika dini ambayo ilikuwa bora kabisa, lakini hawajafika kwa watu wote wamesilimu, la abada. Kwa hivyo inakuja kauli lakini akthara nasi la ya'lamun. Tayib, kwamba hili neno kafatan kuondoa maasi yote, shari zote zilizokuwepo, yakufa an hadhihi al-ashya, kafatan, umeletwa hatujakupeleka ila kuondoa shari zote kwa ajili ya watu wote, linasi, sio lilmuslimin. Walakinna lazima uchukue maana maana yaliyo maana, baadhi ya maana nyingine yamefichika katika aya. Utitu jawami alkalim, anaposema Mtume sasa, nimepewa comprehensive meaning of words. Maana yake nini? Maana kwamba nimepewa maana kila utachofikiria wewe maana yake basi inakuwa ni hivyo hivyo. Subhanallah. Na hii ndio Qur'an. Unaweza kufasiri aya maana kadha na ikakupa maana pia. Kwa hivyo hapa linasi iwe bashiran, kwa bashiria. Na bashiran bimaana nini? Kwa bashiria habari njema, sio? Bisharatun an tukhbira bikhairin lam yaji, an tukhbira bikhairin lam yaji awanuhu ba'd, kumpa mtu habari njema ambayo haijafikia wakati wake. Na kinyume chake nadhiran, bishara wa nidhara. Nidhara bimaana an tukhbira bisharrin lam yati au lam yaji ba'da, haijafika bado. Kuna adhabu itakuja, ili ajitayarisha, ajipushe nayo, ajitayarishe kwa siku hiyo. Kuna bashiriat, kuna neema chungu zima, ili aifanyie kazi ili apate afikie. Kwa hivyo hiyo ndio maana. Na طيب, hapa aliposema kafatan linas, Na kule tunajua kwamba walikuwa kwa zamani katika zamani, katika kaumu za mwanzo inakuja mtume kwa kaumu maalum, kaumu yake, watu wake, kwa wakati wake. Wa rasulan ila bani Israila, na kapelekwa kwa ni mtume kwa ajili ya bani Israili tu. Na hii dalili ya kuonyesha si kwa watu wote. Na kama tunavyojua katika Biblia anakuja mwanamke anamwambia Isa alayhi salam, nataka uniponeshe mwanangu, anageuka huko, akijimwambia anageuka huko, akamwambia mimi sikuleta ila kwa kondoo wa Bani Israili waliopotea, au sio? Nimekuja kwa ajili yao. Na hapa unapata dalili kitu cha uhaki kilichokuwa katika kitabu kile, kwamba unaposoma Qur'ani ukakuta wa qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaikum. Na hii dalili ya kuonyesha kwamba unaletwa kwa ajili ya watu maalum. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kaleta nasi jamian, na litundhira umm alqura, wape wa maonyo watu wanaoishi katika Makka, wa man haulahu, ulimwengu mzima. Na hii dalili ya kuonyesha pia kwamba Makka iko katikati, mathematically in the center of the earth, mathematically in the center of the earth, katikati ya ulimwengu mzima, na kila kona unapokwenda nuru ya Mwenyezi Mungu inatambaa. Wallahu nuru samawati wal ardh taban. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba nini, kuja kwa Mtume sasa na kufadhilishwa kama tulivyoeleza katika darasa jana, fudhiltu ala sairi anbiya bi khamsin, nimefadhilishwa na mitume wote kwa mambo matano, na watoto wamekuja kwa umma zao, umma wao, lakini mimi nimeletwa kwa nasi kafa, kwa watu wote, kafa shinasi. Na ukitizama kuanza kwa Adam kuja duniani, akawa anaishi basi na Bibi Hawa, akaanza kupata watoto na akaanza kutawanyika. Ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, akamtoa Hawa kutoka kwa kiwiliwili cha Adam. Wabatha minhuma, akaeneza kutokana na hawa wawili, rijalan kathira wa nisaa, wanaume wengi baadaye. Na hii kathrat albath bikathra, kuenezwa kwa wingi, kutafika wakati kwamba wakati fulani itakuwa lazima awe mtume kwa ajili ya kaumu fulani, kwa wakati fulani, kwa muda fulani, kwa sababu haijafikia maumbile ya kukua kufikia hadi kwamba ziwe kwa ulimwengu wote, ila kwa watu maalum. Ikaendelea kwa watu maalum kwa sababu watu kulluhum mujtamiuna fi makanin wahid, wanakusanyika katika nini, pahala pamoja. Na walipoanza kutawanyika na ulimwengu unaanza kuwa mkubwa, na watu wanaanza nini ile ulimwengu uliokuwa mchanga kabisa katika maumbile ilipoanza kukua na kukua na watu kutawanyika na uvumbuzi unaanza. Leo tukisoma katika history leo tukianza katika karne ya 13 na 14, akina Ibn Batuta kama mnavyosikia wamezunguka nchi zote za ambazo sasa za Kiislamu na nje yake wametembea, walikuwa explorers wakienda katika nchi mbalimbali na kugundua nchi mbalimbali. Lakini leo tumsikia Ibn Batuta, utatembea uzungumze kuhusu Ahmed bin Majid ambaye tokea karne ya mwanzo, karne ya 15, ambao wakati wao wamekuja sawa sawa na nini, vitabu kadha wa kadha vilivyoandikwa kuhusu explorers wa uzunguni. Kwa leo ukisoma habari ya Vasco da Gama naweza katika mwaka 1490 yeye kazaliwa Ahmed, yani Vasco da Gama kakutana naye nani, Ahmed bin Majid, karibu na sehemu za Mombasa inasemekana. Walikuwa wanatafuta njia ya kufika Spice Islands, yao ni India, au sio? Kutafuta nini? Baharati hizi spices. Wakasema hizi njia za kupita katika cross ya Mediterranean, Waislamu wameshika nguvu sana, lazima tutafute njia nyingine, na tukaamini kwamba nini, kuna njia lazima tukenda katika njia ya bahari tu mpaka tutafika India. Wakatoka na Vasco da Gama katika 1490 wakatoka zao kutoka Lisbon, wa Maportuguese na Spaniards, na ndio walioanza usafiri na Italians.
Wakaanza Vasco da Gama kaja zake mpaka South Africa, Cape of Good Hope, wakapigwa na ugonjwa wa skavi na nini wakapigwa na watu almuhimu, wakakimbia wakaenda zao mpaka afika karibu na Mombasa, wakakutana na huyu Ahmed bin Majid. Ahmed bin Majid anaitwa Lion of the Seas, lakini leo hutosikia katika vitabu vyote. Kusikia Ahmed bin Majid, unasikia nini? Vasco da Gama, utasikia Ferdinand Magellan, utasikia nani, Amerigo Vespucci, utamsikia nani? Utamsikia Christopher Columbus, au sivyo? Francis Drake. Hao ndio ambao utawasikia sana, Bartholomew Dias, au John Smith. Oh, vitabu vimejaa habari zao, ukitaka historia zao anjozungumza Ahmed bin Majid, hutazungumza ma kusikia bwana, hutaweza kupata. Lakini walikuwa explorers mpaka Vasco da Gama alipofika walimkamata kwa nguvu, Ahmed Majid tupeleke mpaka India, na ni kuchoma tu mpaka India. Ukishafika Mombasa, Eastern Africa, katika Indian Ocean ushafika. Kwa hivyo ukitizama usafiri walikuwa wanashindwa kupita kwa nguvu za Waislamu walikuwa katika eneo lote la Mediterranean, na zamani walikuwa wanapasua kwenda zao mfano sehemu za India, lakini baadaye imebidi kwamba njia hizi zilishafungika, kwa hivyo watafute njia nyingine alternative, ikawa wanatembea huko. Wengine wakapotea njia, akina Christopher Columbus akatembea explorer, na akaenda akapiga westward huko, akapiga Atlantic mpaka akaingia wapi? Akaingia Amerika. Wakaona bado ndio tumefika India, wapotea njia, wakaita watu wakule mbona wengine Wahindi hao wekundu, wakaita Red Indians, wakabeba mali zao wakaingia kama Mexico, wakachukua madhahabu yao, wakapiga watu, mambo makubwa wafanya. Na saba akiongoza Christopher mfalme Isabella na mumewe Ferdinand ndio walikuwa waki hii finance ile trip ya boti za meli za majahazi yao matatu walikwenda Santa Maria, Pinta na sijui na nini. Umesoma katika historia sio? Na nani Francis nani Magellan, Ferdinand Magellan ambaye circumnavigation of the earth, amezunguka ulimwengu wote, akapita across Pacific na Atlantic na Indian Ocean, akagundua visiwa kadha wa kadha, akazunguka akaelezea yote, lakini anaambiwa Christopher Columbus ndo alioni au sijui nani ndo alogundua, na hali mtu wa mwanzo kufika unaposema oh, nani huyu Amerigo Vespucci, hata jina lake Amerigo Vespucci ikaitwa ndio Amerika. Na hawa wote majina yao yamejaa kuonesha history kwamba mwamko wa watu na utembezi katika ulimwengu. Swala letu ni kwamba nini, ulimwengu kuanza kujulikana, hata miji waliona kama America, nani huyu Ferdinand Magellan akaita the new world, kwa sababu hata mpaka hivi sasa ulimwengu ambao mahbat lilwahi, pahala ambapo unaposhuka wahi ulikuwa ni eneo la Palestine na around Palestine, ardhi mubaraka. Kwa nini inaitwa ardhi mubaraka? Kwa sababu ya wahi ulikuwa ukishuka eneo, na hii ndio ilikuwa ikiitwa alam alqadim, the old world, ndio ulikuwa ukijulikana. Ama ulimwengu baadaye utakuja kujulikana baadaye, na mtume wao atakuwa ni kafatan linnas na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukitizama kwamba hawa kina Vasco da Gama ndio mwanzo katika ma Europeans kwenda katika India, katika kwenda to India by the sea, na kina Christopher Columbus wa mwanzo kuelekea westwards katika Atlantic kwenda zao mpaka Amerika, wakaigundua Amerika, na ikiwa circumnavigation of the earth katika mwaka 1519 mpaka 1522 alifanya Ferdinand Magellan, ikiwa hawa wote hawa wametembea na wameifunua ni ulimwengu, hatukatai part kubwa wameplay, lakini ile ambayo iliyofanywa na kudawiniwa hasa kina Ahmed bin Majid na Ibn Battuta amedawini mambo, ziko ripoti chungu zima za safari zao ambazo hawajapunguza katika usafiri na kugundua mambo kama waliofanya wazungu, lakini haijainuliwa kujulikana kwa sababu wasipewe hawa ni mbele, wakaamka nao pia walifanya kazi kubwa katika uvumbuzi. Kwa hivyo infitah na kuvumbua na kukua kwa ulimwengu na watu kuonana zaidi na mkutano wa watu na kujua mambo kadha wa kadha, utaona kwamba umefanya kwamba na ulimwengu kujulikana zaidi na kuhitajia risala ambayo inaweza madhali hawa watu wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu na ujumbe wa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hivyo uwe ni risala moja tu, nayo ni risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa kafatan linnas. Hii inaeleza namna gani Umuhimu wa kujua maana wama arsalnaka illa kafatan linnas, kwa ajili ya watu wote, bashiran wa nadhira. Mambo yako mawili ulioagiziwa ni kubashiria watu pepo kama tatii, nadhiran kuwapa onyo kali, moto mkali ikiwa watakwenda kinyume na maamrisho ya Allah. Walakin akthara nnasi la ya'lamun, walakin akthara nnasi la ya'lamun. Walakin akthara nnasi la ya'lamun. Na tukitizama aya hii, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, wala hawatakuwa wengi wa watu hata ukijitahidi vipi ya Muhammad watakuwa ndio wenye kuamini? La, hawatakuwa wenye kuamini. Wa in tuti akthar man fil ardi yudhilluk. This is the principle nyingine. Wa in tuti, aya nyingine, wa in tuti akthar man fil ardi yudhilluka an sabilillah, kama utawatii wengi waliokuwa katika ardhi hii basi watakupoteza na njia ya Allah, watakupoteza katika nini? Njia ya Allah. Kwa hivyo utaona kwamba wama akthar nas walau harasta bil mu'minin walakin akthar nas la ya'lamun. Hizi zote dalili ya kuonesha kwamba hata ujumbe ukifika na amri kali kali na maonyo makali yakija, jinsi shetani alivyo play role kubwa sana, kazi kubwa aliyoifanya katika kuacha watu walewe katika starehe na kuipenda dunia. Na zuina linnas, imefanywa ipendwe na watu, tazini kuifanya iwe nzuri. Mwenyezi Mungu amejalia zuina linnas hubu, mapenzi ya shahawati, ya matamanio. Mambo mangapi? Sita. Mina nisa walbanin, wanawake, watoto, walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda, dollars, euro, dhahabu, walkhayl almusawama, vipando, represented by farasi, well trained horses, eh? Walkhayl musawama walan'am, wana shamba na wanyama, walharth, shamba taban, eh? Mambo haya sita imefanya watu wapende sana, na haya yote katika starehe za dunia. Chukua kale, khudh min ad-dunya biqadri hajatika ilayha, chukua kutokana na dunia kwa kadri ya haja yako katika starehe zote. Oa wake wane, penda watoto wako, lakini usifanye kwamba inma amwalukum wa auladukum fitna, ikafikia stage nini ikakutia mitihanini, ukapoteza time yako kubwa, hata ukaacha ibada zako kwa ajili ya mali zako na watoto wako. La, si maana zuina linasi imefanywa wapende kwamba ni kitu kibaya. Wapende lakini kwa mipaka yake, au sio? Halafu aya hiyo inakwambia wal an'am wal harth dhalika mata'ul hayati dunya. Na kwa Mwenyezi Mungu kuna khairan maab, kurudi kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo mazuri zaidi. Qul unabbikum bi khairin min dhalikum, yani kwambia kwa bora kuliko hizi mata'ul hayati dunya. Wale alladhina taqaw inda rabbihim, wanapata majannat na nini, au sio? Kwa hivyo ukitizama ibashira na nadhira, halafu yote watu hawakutuki wakatumia akili zao ipasavyo. Wamelala, anasi niyam, watu wamelala, hata idha matu intabahu, watapokufa ndo wanaamka, ala, kumbe sisi tulikuwa tumezama katika starehe, katika nini, tumeelekeza nafsi zetu. Naam, hapa ndio inakuja kauli walakini akthara nasi la ya'lamun. Na katika jeuri zao kwamba watu hawataki kujua, bali na kubisha, bali na kutafuta kila njia kuzibaziba ukweli kwa kutafuta maneno ya kujidanganya. Shetani anapambia na kuwekea sawa. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, wayaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Na wanasema basi, hatuambie hii ahadi uliyotuambia ya kuna adhabu, ya kuna sijui nini, ya kutoa motoni, lini itakuwa? Kama nyinyi mnasema kweli. Yani hao wanaosema kwamba kuna adhabu kali baina ya yani kwamba baina ya saa uko mbele zilipokuja kiyama na adhabu mtaadhibisha, sema iko wapi? Nataka sasa hivi, wanataka sasa hivi. Yastajilu biha alladhina la yu'minun, aya nyingine wanaiharakiza wale wasioamini. Yastajilu biha alladhina la yu'minuna biha, Mwenyezi Mungu akileta wakati wake, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, Hawezi kuizidi kuichelewesha wala kuitanguliza, kwa wakati wake imewekewa. Inna ajala Allah idha jaa la yuakhir, inna ajala Allah idha jaa la yuakhir. Ikija ajali ya Mwenyezi Mungu ikifika wakati wake haicheleweshwi tena, itakuja tu. Wala nuakhiruhu illa liajali ma'dud yawma yati la takallamu nafsun illa biidhni, siku hiyo atakaposimamishwa mbele ya haki hakuna yeyote atakayesema chochote ila kwa idhni ya Allah. Faminhum shaqiyun wa sa'id, wako watu motoni na wako watu wa peponi. Muda. Kwa hivyo yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Ukitizama swali hili limeulizwa na kila kaumu, hatuambie basi lini, hatuambie wanajitoa kimasomaso. Wayaquluna, na wanasema mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, kiyama kitasimama lini, maangamizi yatakuja lini? Na tunaposoma katika surati Yasin nasema wayaquluna, hii swala napenda sana kuiuliza swali, wayaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, alafu nakuja nini? Wayaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, alafu ma yanzuruna ila nini? إنما ينظرون إلى صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. Wanangoja nini? Wanangojea ukelele tu mmoja upigwe mkubwa, baragumu lipigwa hapo, faidhahum, mara utaona wote, jamian wote, faidhahum, basi utaona hum wao, jamian wote, ilaina ya ladaina, kwetu sisi, muhdharun, watahudhurishwa. Kwa nini watahudhurishwa? Wenyewe watakuja? Hataki kuja. Wenyewe wanaweza kuja? Hawezi kuja. Ikiwa kuja wenyewe hawezi kuja. Lazima vipande vyombo special bwana, au sio bwana? Vyombo special. Faidha jamiu jami'un ladaina, hakuja mbona mmoja hajafika fulani? Jami'un, haimwachi mtu siku hiyo. Vipando vya kwenda huko pampara Makka, kun fayakunu, mshafika fa hapo hapo, idha hum jami'un ladaina muhdharun wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Surat al-Mulk. Qul innama al-ilmu inda Allah wa innama ana nadhir. Indhar na saa, mambo yanakwenda pamoja, bashira na nadhira. Ilmu inda Allah, ilmu kwa mwenyewe. Inama mimi kazi yangu si kukwambia lini kiyama, nadhir, mwonyaji, mubin, kubainisha mambo kweli basi. Na alipokuja yule mu'min anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mata saa, kiyama kiko lini? Kaambia mimi sijui. La, kaambia madha a'adadta laha, umejitayarisha kwa kitu gani kukabili hiyo saa? Hiyo ndio muhimu, ndio bashira na nadhira anafanya kazi hapa, au sio? Madha a'adadta laha, umejitayarisha kwa nini? Hilo ndio muhimu. Wayasalunaka ani saati ayana mursaha fima anta min dhikra, uko wapi na kujua saa ya Muhammad? Ila rabbika muntaha. Muhimu kwamba mwisho wenu yote kwa rabbika, kwa muda wako ndio mwisho wenu unafikia, sio? Mtakuja jamiu ladaina muhdharun. Naam. Kwa hivyo hapa wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin qul lakum mi'adu yawmin, na hapa ni jawabu nyingine, lakum mi'adu yawmin la tastakhiruna anhu sa'atan wala tastaqdimun. Hii inshallah itakuwa maelezo ya kesho inshallah. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam ma naqul. Mwenyezi Mungu inshallah atutakabalie iwe haya tunasoma ndio kama alivyokusudia mwenyewe inshallah. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.